Na kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Sura 10, ili mjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikasahau yaliyo nyuma, nikiyakimbilia yaliyo mbele. 14, na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Leo nataka tukumbushane ujumbe huu, kusonga mbele kuelekea ile thawabu ya mbinguni. Kusonga mbele kuelekea ile thawabu au tuzo ya mbinguni. Kusonga mbele kuelekea ile zawadi au tuzo ya mbinguni. Amen. Amen. Mgeukie mwenzako mwambie songa mbele. Mwambie songa mbele mpendwa. Sema kwa sauti kabisa, mwambie songa mbele mpendwa. Sema tena, songa mbele mpendwa. Iko tuzo. Mwambie iko tuzo. Iko thawabu. Songa mbele mpendwa. Songa mbele mpendwa. Iko thawabu mbinguni. Haleluya. Haleluya mpendwa. Amen. Unajua, nataka uelewe wito wetu katika Yesu Kristo sio bure. Hello? Hello? Wito wetu katika Yesu Kristo sio bure. Kwa hiyo thawabu. Kwa hiyo unahitaji nini? Moja, unahitaji kujitoa katika ule wito. Yaani commitment. Haleluya. Sipata nzuri tafsiri nzuri ya Kiswahili. Yaani inahitaji commitment, kujitolea, kujitoa kabisa kwa ajili ya wito huo. Mtume Paulo yeye anaeleza wazi wazi na anazungumza na Wafilipi, na leo anazungumza na mimi na wewe na wote mlio mbali ambao mmeungana nasi katika ibada hii. Iko thawabu. Amen. Amen, kanisa la Mungu. Iko thawabu ambayo Mungu amekuandalia. Bwana ametuandalia. Kwa hiyo kinachohitajika, hebu weka commitment, kujitoa, kufanya kwa bidii zote, kwa nguvu zote, kwa uwezo wote ambao Mungu amekujalia.
Jitoe kabisa, maana wito tunaitwa na Mungu, lakini una thawabu, na yeye ambaye atakupatia thawabu sio mwanadamu, ni Yesu Kristo mwenyewe. That commitment. Angalia unajitoa namna gani? Haleluya, jitoe. Unajua katika huduma ambayo Mungu ametuitia, kila mmoja kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yako ulifanye. Kila mmoja wetu. Kuna wengine yamkini hata wajui atakwenda kupiga makofi, lakini unalo jambo nalifanya kwa ajili ya Bwana. Hilo jambo linahitaji jitoe, commitment. Katika wito ambao Mungu ametuitia. Mbili, kuelekea ile thawabu ya wito mkuu wa Mungu inahitaji usahau, usiridhike na ile au ile jua, what I call ile your yesterday accomplishment, yani kile ulichotimiza jana, kile ulichofanya jana, pale ulipoishia jana, usiridhike. Wengi hapo mna kumbukumbu nyingi sana. Mwaka jana unajua ulichofanya, juzi unajua ulichofanya, sijui lini unajua ulichofanya. Nataka nikwambie, usiridhike na ile uliyofanya juzi au mwaka jana. Nataka nikwambie usiridhike hapo. Kama ingetosha mwaka jana, huna sababu ya kuishi. Unaelewa? Unaishi kwa ajili ya nini? Kama yale uliyofanya jana ndiyo yameisha, ndiyo ya kufanya katika maisha yako yote, huna sababu ya kuishi. Si umemaliza kazi yako? Unaishi kwa ajili ya nini? Kuna mhubiri mmoja nisikia akisema ushuhuda, anasema kuna mfanyakazi mmoja wa serikali nchi fulani hivi. Yule mhubiri alimhubiri dada mmoja akaokoka. Kumbe dada alikuwa si mpenzi wa yule boss fulani kwenye serikali. Sasa akachukia, kachukia mhubiri. Mhubiri amemhubiri mpenzi wa mtu fulani, ameokoka. Na kwa kuwa ameokoka, ule urafiki wao wa kipumbavu ikabidi nani ache. Yule mfanyakazi wa serikali akachukia, kampandishia mhubiri, kamtishia mhubiri. Mimi nikasema mambo mengi. Bwana naye mhubiri akaenda mbele za Mungu, akamwambia Mungu, kama huyu hakuna kubadilika, maana Mungu unajua yote, kama huyu hatabadilika katika maisha yake na amenifanya hivi na hivi na hivi, na Mungu najua kwamba hatakuja kubadilika, basi hana sababu ya kuishi. Mambo magumu sana. Hapa wengine mmesikia akieleza mhubiri mkubwa. Akamwambia Mungu, okay, amefanya haya na haya, kama wewe Mungu unajua huyu hatabadilika na unajua basi hana sababu ya kuishi. Anasema wakawa wamepanda ndege pamoja, anaenda nani si fulani huko. Anasema nasafiri, aliporudi yule mtu alikufa. Okay, tuachie naye. Nizungumza mimi na wewe. Mtume Paulo anasema yale yaliyopita, kama nilikuwa na sababu ya kujivuna, mimi nitahiriwa siku ya 8, mimi ni Mwebrania wa Waebrania, Israeli Israeli kabisa. Kama kwa habari ya kushika Torati, sheria, mimi ni Mfarisayo wa Mafarisayo. Anasema yote hayo, lakini hayo ya juzi ya jana, anasema anahesabu kama mafi kuliko kulinganisha na uzuri aliyouona ndani ya Yesu Kristo.
Nataka nikwambie leo, yale yaliyopita, yale aliyofanya, ile the last accomplishment that you did, yaani kile kitekeleza kilichopita, mpendwa, hiyo sio mwisho wako. Sawa, bado una sababu, bado liko jambo lingine la kufanya katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Nini ukasema gari imeishia na ukarondekea hapo kama ndio ukaishiwa nguvu. Sikiliza, Mungu alijua bado una jambo la kufanya, ndio maana akakuepusha na ajali hiyo, la sivyo ungemaliza. Mungu ana njia mbalimbali za kupita mbinguni. Mungu ana njia mbalimbali za kupita kwenda mbinguni, anaweza kutumia njia yote ile. Nisikie ushuhuda mmoja wa mchungaji mmoja pale Tabora. Mchungaji mmoja akamwambia Mungu, naomba mimi nisiteseke sana baada ya kufa, wewe tuma gari nigonge tu niende mbinguni. Alifanya maombi hayo. Nakumbuka mzee Marando alikuwa anashuhudia sana shuhuda za nyingi nyingi. Anasema na mchungaji pale Tabora mjini pale akakununua baiskeli. Kuna baiskeli akaenda kutembea tembea pale mjini na nini, wakaanga pu pasta amegongwa na akafa. Sasa nafuatilia, anasema baiskeli pasta amegongwa. Akasema akakumbuka, okay, aliomba Mungu. Kwa akaondoka akaenda. Siku zake zilikuwa zinaisha. Nataka nikwambie hivi, kama bado uko hai, kama bado niko hai, yale uliyotimiza jana sio mwisho wake. Haleluya! Bado kuna mengine wa Mungu anataka uyatimize, ndio maana uko hai mpaka leo. Na Mtume Paulo anasema yale ya jana yamepita, anasonga mbele. Nataka nikwambie, nakukumbusha hii ingia ndani ya moyo wako, maadamu uko hai bado liko jambo ambalo Mungu anataka ulifanye. Songa mbele, sema amen. Haleluya, songa mbele maadamu uko hai. Yaliyofanya jana hayatoshi, bado una fursa ya kufanya mengine kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Hatuishi kuishi, tunaishi kwa ajili yake. Anasema okay, go back. Okay, asante sana. Nenda mstari wa 12 pale. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Unaona neno kama hilo? Huyo ndio sababu ya kuishi. Halo? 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 Halo wapendwa? Halo wapendwa? Acha maneno ya kusema kwamba unajua naishi tu na nangojea tu nilale. Nani kakwambia? Au mnakiri kwamba ngoja naishi usiku ziishe. Nani kakwambia? Kuwa na sababu ya kuishi. Haleluya. Kuwa na jambo unalofanya. Nami nakwambia leo, liko jambo katika maisha yako ambalo Kristo mpaka leo amekushika. Mtume Paulo anasema ili nilikamilishe lile ambalo kwalo Kristo amenishika. Iko sababu ya msingi ya kuishi kwako. Haleluya. Wengine wanasema Metusela aliishi miaka 969, alizaa watoto nini, basi mwana hajafanya kitu. Usifikiri kulea watoto ni kazi nyepesi. Hey. Hey. Bwana, msimlaumu Metusela kwa Metusela alipiga miaka 969 na Biblia inasema akazaa watoto na nini akafa. Nataka niwaambie hata kulea watoto sio jambo la kawaida. Haleluya. Wengine mnalea wafalme, kumlea huyo mfalme kazi. Kama ni sababu naishi nilee mtoto wangu mmoja awe wa Bwana, basi nina sababu ya kuishi. Haleluya.
Usione kama ni jambo dogo. Wewe mama unaelea, wewe baba unaelea, nataka nikwambie leo, nimejua na nimeelewa, sikujua, lakini leo nimejua ya kwamba hata kama unalea, usione kama ni jambo la kawaida. Kama kulea ndio sababu ya kuishi, wewe lea. Yuko mfalme, yuko mhubiri, yuko nabii atainuliwa toka kwenye nyumba yako, yuko mkuu wa mkoa, yuko mkuu wa wilaya, yuko waziri atatokea, yuko jaji, yuko wewe fanya. Haleluya. Mwambie mwenzako, mwambie unasikia? Muulize mwenzako, unasikia? Mwambie unasikia Mungu anachonena na wewe? Haleluya, haleluya. Haleluya wapendwa. Ndio mzee mwenzako, mwambie mzee unasikia? Sawa. Lakini naomba uelewe, usiruhusu shetani kukatisha tamaa, kuvunja moyo kwamba upo tu wewe maisha. Najua si yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachumilia yaliyo wapi? Yaliyo mbele. Haleluya. Tazama mbele. Amen. Angalia mbele. Paulo anasahau. Narudia, usirizike na jana, sio mwisho kwa wewe kutumiwa na Mungu. Kila ukitumiwa na Mungu jana, Mungu bado ana jambo lingine. Kama hujaliona, muulize Bwana kwamba Bwana, ila jana nimemaliza, ila mwaka jana nimemaliza, Bwana nataka ni sasa. Mungu atasema na wewe, maana haupo ili bora uishi. Naamini kwa moyo wangu wote, iko sababu kubwa ambayo inakufanya uishi, ambayo Kristo ndiye amekushika, ametunza uhai wako. Unatembea, unalala na kuamsha, unatembea hapa na pale, imefanya kuzunguka. Iko sababu kwa nini uko hai? Kristo amekushika kwa makusudi maalum. Haleluya! Iko sababu. Hatupo tu. Songa mbele. Haleluya! Songa mbele. Songa mbele. Amen. Amen wapendwa. Haleluya. Kuna mwingine amesema katika mstari wa 8 basi karudi, anasema nahesabu kama takataka. Naona Mungu anatutoa utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Naona hivyo, huwa Mungu anatutoa kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Bwana asifiwe sana. Nimekaa kaa kidogo hapa kanisani zaidi ya miaka 20 na haleluya. Niliwekwa wakfu kwa mchungaji hapa, nikamiminiwa mafuta kwa mchungaji 2002. Bwana asifiwe sana. Na leo ni elfu mbili na ngapi? 25, zaidi ya miaka 22. Haleluya. Mungu mzuri. Kwa nimeona mengi. Haleluya. Sema amen. Tulikuwa kuna kanisa lilianzia hapo, lilikuwa pale. Liling'olewa elfu mbili na ngapi na 16. Tafuta Yesu. Tukang'oa. Kaja hapo. Sasa hii tunataka tuing'oe twende pale. Sema amen. Haleluya. Kwa hatua kwa hatua tunaenda. Tunaenda. Tunaenda, tulikuwa tunahubiria watu wachache, watatu, wangapi, 10 na sasa unakwenda kujumlisha ibada ya kwanza kama watu 300. Haleluya. Bwana ni mwema. Tunatoka hatua moja. Nisikilize. Ile ya jana. Iko jambo lingine. Kuna kitu wanasema Bishop, Mungu alitumia hivi na hivi. Nasikitika wale ambao yani mnaishia pale. Wewe Zefania nakupenda. Wewe ulikuwa unaimba nyimbo. Nani kakuloga ukaacha kuimba? Rusi yuko hapa. Simama Rusi. Rusi yuko unaimba. Mbona unajisikia wakati bado uko hai? Amen. Amen wapendwa. Amen kanisa la Mungu. Haleluya. Haleluya wapendwa. Paulo anasema yale nasahau ya nyuma, bado iko jambo mbele ambalo Mungu anataka kulifanya. Ndio maana amenishika, ndio maana niko hai. Ninakwambia leo wewe unaizira huduma, unajiloga mwenyewe. Sio mpango wa Mungu. Mwingine ni utoto kutomjua Mungu. Unamzilia nani? Liko jambo ambalo Kristo amekushika. Haleluya. Haleluya wapendwa. Liko jambo Kristo amekushika, ndio maana uko hai leo. Ndio maana unapumua leo. Nampenda Paulo. Ndugu, sidhani ya nafsi yangu ya kwamba Hiyo hiyo Timotheo wa pili mlango wa 4:6 mpaka 8. Nimebaki dakika kama 3 hivi. Bwana asifiwe sana. Maana saa 7:30 nimalize ibada. Haleluya. Haleluya wapendwa. Wakati nasoma shule ya msingi. Tulienda, mimi napenda kukimbia mbio. Bwana we. Timotheo wa pili 4:6. Nasoma shule ya msingi. Tunakwenda kukimbia mbio. Mnajua mbio za mita 100? Zile mbio za mita 100. Yaani zile yanafyatuka kama risasi. Sema hey, haya, get ready. Hey, we. Unapanda fyu. Lakini inabidi unyoke kwenye mstari, ushuka ingilia wenzako. Kwa timu hizo mbio wenzako, unafika kule wanaanza kukupepea. Umezidiwa. Wanapepea jamaa amezidiwa. Vipi? Kwa maana mimi okay. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Rudia tena nyuma pale 6. Wote kwa pamoja, 1 2 3, twende. Kwa maana mimi sasa na wakati wa kufariki, tuendelee. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, alafu imani nimeilinda. Twende. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki alafu atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Sema amen. Haleluya. Nataka niwaambie, tunapotarajia hii thawabu, tunaposema tusonge mbele, lazima tukae kwenye imani. Amen. Huwezi kutarajia ile thawabu ya mbinguni bila kudumu na kukaa kwenye imani ya Yesu Kristo. Lazima ukae kwenye imani. Nje hapo hakuna thawabu. Mbio zetu zipiga katika mwongozo wa imani. Tukikaa katika imani, imani uliyoikubali, unamkubali Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kaa kwenye imani hiyo, piga mbio katika imani hiyo, songa mbele katika imani hiyo. Paulo anasema, oh, nimevipiga vita vya vizuri vya imani. Amemaliza, anamwambia Paulo, anamwambia Timotheo. Unajua Wafilipi anasema nasonga mbele, nasonga mbele, lakini kwa Timotheo anamwambia Timotheo, mwanangu, saa yangu ya kuondoka imefika, lakini nimepiga vita vilivyo vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza. Kwa nyingine, kile kibarua nilichopewa na Mungu nimemaliza. Wapendwa, tudumu kwenye imani. Wapendwa, tudumu kufanya kazi ya Mungu. Wapendwa, tudumu kutumika. Wapendwa, tusonge mbele katika Bwana. Wapendwa, imani yetu isitikisike. Najua yako mengi unakabiliana nayo. Nataka niwaambie, najua upinzani upo. Paulo anasema nimevipiga vita vya vizuri. Nataka niwaambie, Habari ya kushindana kwetu, zile mbio za shuleni tulikuwa tujiandai, hatuna mazoezi. Hatuna mazoezi. Ukimaliza ukifika, hey, wewe unataka kuzimia. Hatuna mazoezi. Kulikuwa kuna mazoezi. Sasa hii safari ya mbinguni jiweke sawa. Kaa vizuri katika Bwana. Najua yako unapitia, usikate tamaa, usivunjike moyo. Haleluya. Anasema yule Bwana mwenyewe aliyekushika wewe binti, aliyekushika wewe baba, aliyekushika wewe mama, aliyekushika wewe mtumishi, anasema katika Ufunuo, anasema tazama naja upesi, shika sana kile ulicho nacho. Anasema na thawabu na taji ziko mkononi mwangu kumlipa kila mmoja. Haleluya! Mungu ni mwaminifu, usikate tamaa. Wewe piga besi, piga besi mpaka mbinguni. Haleluya! Piga kinanda, piga kinanda mpaka mbinguni. Unafagia, fagia, fagia mpaka mbinguni. Unatunga nyimbo, tunga nyimbo mpaka mbinguni. Unahubiri, hubiri mpaka uende kaburini. Unaomba, omba mpaka uingie mbinguni. Mtoaji, toa mpaka mbinguni. Haleluya! Yeye anakuja na taji kumlipa kila mtu. Ndipo Paulo anasema amepiga vita vya vizuri, amevimaliza. Hello? Mpendwa, tukitaka Paulo anasema nilipiga vita vizuri, tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Mbona vunjika moyo? Mbona sina kazi ya Mungu? Mbona unanyong'onyea? Kwa nini? Leo Mungu ananena na wewe, songa mbele. Haleluya. Mungu ananena na wewe, songa mbele, iko thawabu. Thawabu sio bure. Mungu mwenyewe anajua. Songa mbele mpendwa. Baba, songa mbele. Calvary Church, songa mbele. Nenda kwa juhudi zote, tumikia Bwana, iko thawabu mbinguni. Haleluya. Iko thawabu mbinguni. Haleluya. Tutakutana ambaye alitoa punda, anasema nilitoa punda, Yesu alimpanda, aliingia mjini. Haleluya. Je, utasema nini? Usidharau ule wito wa Mungu ameweka ndani mwako, tumika kwa Bwana. Na Mungu mwenyewe iko thawabu mbele yako. Amen. Tusimame.